Well, it's a sad day for Kenya following the death of former 400 meters hurdles world champion Nicholas Bett. Bett died in a road crash in Nandi this morning, just a day after returning from the Continental Championships in Nigeria. The athlete is said to have lost control of his vehicle, which rolled along the Eldoret-Kapsabet road. Bett made history in China after becoming the first Kenyan to win gold medal in a short distance race at world stage. He won the 400 meters hurdle finals at the 15th IAAF World Championships in Beijing in 47 minutes .79 leading time, beating Russia's Dennis in 2015. All right, let's now cross over to Elvis Kosgei, who has been following this story for us since morning. Elvis, such a sad day for the sports industry in the country. This was one very young man, lots of achievement at a very tender age. What are you hearing on the ground? What are the family members saying? What is going on at the moment?
Yes, Linda, currently we are at the Eldoret Hospital. This is in Uasin Gishu County. And as you can see, we have the athletics fraternity led by one Solomon from the Athletics Kenya, Conseslus Kipruto, Asbel Kiprop, and all the athletes are here in the Eldoret Hospital. Maybe to paint a picture and to maybe what happened, ama weze kutuambia ni yapi ambayo hivi sasa tunaona kwamba pamezuka na hali ya simanzi hapa katika hospitali ama katika mochari ya Eldoret.
Nataka niseme kwamba asubuhi ya leo kwamba Nicholas Bett amepata ajali kule upande wa Lessos Sochoi, na tulienda na tumeshuhudia kwamba kweli ilifanyika na Bett amepoteza maisha yake. Kwa sasa hivi tumemlaza hapa Eldoret Hospital, na kwa familia ya wanariadha wote na chama cha riadha cha Athletics Kenya na polisi ambayo Nicholas anafanya kazi na serikali mzima, tunasema pole kwa familia ya Bett ambao kwa sasa hivi najua wamepata kuhusunika sana kwa mambo ambayo yamefanyika. So tunasema pole, na hii ilikuwa mambo ya accident ambayo yeye alikuwa kwa gari peke yake akitoka kule Nairobi, na ndipo akapata accident kule Lessos.
Vile vile tunaye Conseslus Kipruto, labda aweze kusogea kidogo, tatoa kofia maji wetu. Labda Nicholas Bett alikuwa na maana gani hasa kwa wanariadha?
Nicholas Bett alikuwa na maana mingi kwa wanariadha kama sisi, kama mimi mwenyewe alikuwa rafiki wangu, alafu alikuwa rafiki wa kila mtu. Sasa alikuwa na huyo urafiki na alikuwa na moyo mzuri. Alafu Nicholas Bett kenye tulikuwa tunafurahia, alikuwa mtu mwenye anachikasa kwa, unajua kama mbio yake, yeye ndo aliandikishia historia ya kwamba ya kwanza kuwa yeye alikuwa wa kwanza kushinda hiyo mbio yake ya mita 400 kuruka maji, ya kuruka viunzi. Sasa hiyo ndo ilikuwa morali. Sasa tulikuwa tunamfurahia. So kwa sasa kenye naweza sema sina mengi la kusema, lakini ni penye tulisikia asubuhi ilikuwa uchungu sana. Sasa hatuna hata nguvu ya kuongea, lakini tunasema Mungu tu awe na sisi.
Mwisho labda Bwana Conseslus Kipruto, unasema kwamba ulikuwa mwendani wake wa karibu. Kuondoka kwake ama pengo lake sasa litakuwa linaacha athari gani kwa wanariadha?
Sasa unajua kama sasa tukipata hii accident hatuwezi elewa ni nini inaendelea ili Nicholas akapoteza maisha yake. Kwa sasa Kenya tunasema tuwe uangalifu kwa barabara, hasa sana sana tukisikia sasa watu wengi wamepoteza maisha yao kwa ajili ya barabara. Sasa Kenya naweza ambia watu sasa tuwe uangalifu kwa barabara. Kama wanariadha wangu tunamwambia tuendeshe gari polepole na tuwe uangalifu na tusiwe hivyo tu, ndo nawaambia wanariadha. Thank you.
Asante sana. Vile vile tunaye Janet aweze kutueleza kuondoka kwa, tumeona kwamba Nicholas Bett asubuhi ya leo tulipata habari katika kule eneo la Lessos aliweza kupata ajali. Wewe kama mwanariadha bingwa ambaye umetajika, labda siku ya leo kama wanariadha mna yapi ya kusema?
Leo ni siku ya huzuni sana kwa kupoteza Bett. Ameacha gap kubwa sana. Bett amekuwa mtu rafiki. He was a good athlete. I one time trained with Bett. He was an humble guy. When Bett won the World Championship in 2015 in Beijing, I was the one to try Bett home, so he had been a close friend actually. So Bett imekuwa pigo sana kwa wakimbiaji, especially the sprinters. Most of the sprinters wamekuwa wakiangalia Bett. Amekuwa mtu wa kusaidia. Bett ni mtu wa kanisa. Familia ya Bett, I think it is so sad. Yeah.
Ndio, labda kwa wale wanariadha ambao ni chipukizi na umesema kwamba muliweza kuwa mtu wa karibu na Bett, ni yapi ambayo utaweza kukumbuka kwenye mahusiano yenu mara ya mwisho? Tunafahamu kwamba pia alikuwa ameenda Nigeria.
Bett amekuwa kijana mwenye anajikaza. Hata Bett akiwa na injury, Bett amekuwa akivumilia. Bett, he had a bright future. He was still a young athlete. So we had good things to come from Bett. Wakati alishinda World Championships, I think ilikuwa mlango imefunguliwa kwa wakimbiaji, na hata kutokana na Bett athletes wale wengine wamejua kumbe hata sprints inawezekana hapa Kenya.
Yeah. Thank you very much, Linda. You've heard from Janet. Also, we had Conseslus Kipruto, also representative from the Athletics Kenya. Of course, we are here at the Eldoret Hospital morgue, where we are waiting a briefing from the family representative, of course, the family spokesman. Anytime from now, we'll be having another briefing of the late
Of course, there is such